Polisi nchini Malawi wamemwachia huru mwandishi wa habari za uchunguzi baada ya kumshikilia kwa masaa kadhaa kutokana na kumvamia ofisini kwake jana na kumtaka awape neno la siri, yani password za simu na kompyuta zake. Gregory Gondwe ambaye ni mkuu wa jukwaa la uandishi wa habari za uchunguzi PIJ, chapisho la mtandaoni ambalo limekuwa maarufu kwa kuchapisha mfululizo ripoti zinazoaminika ufisadi wa hali ya juu. Mfanyakazi mwenzake na Gondwe, Golden Matongwa, amesema kuwa polisi walitaka kujua vyanzo vya nyaraka kadhaa za serikali ambazo PIJ ilizichapisha. Maofisa wa usalama walikamata kompyuta na vifaa vingine vinavyomilikiwa na Gondwe na jukwaa la PIJ. Polisi wamekataa kuongelea lolote kuhusu kuwekwa kizuizini kwa mkuu huyo. Waangalizi wa vyombo vya habari nchini Malawi wamepinga vikali tukio hilo na kusema kuwa kumlazimisha mwandishi wa habari kutoa vyanzo vya habari kuna kiuka haki za kulindwa kwa kutoa habari. Nikiiripoti taarifa hii ambayo inatokea Malawi, mimi ni Billy Daima wa Mandai TV.